Shikamoo baba.
Shikamoo za nini? Maya, ni mara ngapi wewe nimekuambia hizi salamu zako za saa zote saa zote sina haja nazo mimi. Wewe wataka kuninyima nini mimi? Mbona unanipeleka uzeeni?
Mbona sikuelewi baba?
Eti unielewi? Nimeng'ang'ana sana kukuelewesha wewe kimaneno, lakini naona sasa itabidi nitumie vitendo, labda utanielewa. Angalie. Angalie.
Mbona simuelewi? Alafu anamaanisha nini kuwa na mnyima? Vitendo?
Haya, wewe na baba yako mlianza kwenye maana nini? Na ni lini kwanza?
Shangazi.
Naam.
Maneno aliyoniambia baba yamenikwaza sana. Yaani nimechanganyikiwa sana na maneno ya ndugu huyo.
Hapo hapo ndugu yangu yupi?
Shangazi.
Ndugu yangu yupi?
Kwani mzee Kingi si nduguyo?
Ah. Sio hivyo. Wajua maneno aliyokutamkia ni maneno makali sana. Na katika familia yetu sisi hakuna mtu mmoja ambaye yuko na akili kama zake. Na akiendelea hivi hata udugu nitaukataa.
Shangazi. Yasifike hapo jamani. Nadhani ipo haja ya kutafuta suluhu ya kudumu. Tafadhali shangazi. Shangazi, tafadhali.
Ni sawa mwanangu. Wewe niachie mimi. Sawa.
Shangazi, mimi nimechanganyikiwa na unakuja hapa kunigombeza.
Ah, jamani shangazi. Shangazi yangu basi cheka shangazi nawe. Cheka basi kidogo.
Sawa shangazi. Acha niwahi nikateke maji.
Haya, sawa shangazi. Karibu. Ah, shangazi huyo.
Shangazi wewe.
Shangazi langu.
Kwa heri shangazi.
Haya shangazi. Huyu Pili yunitakia nini mimi? Kama si mimi kubadilisha historia hapa, si ningeadhirika? Na kwa nini hataki kumwambia huyu mtoto ukweli na ashakuwa?
Vipi Maya, kwema? Mbona kusiwe kwema tena?
Unajua ngozi za watu weupe, mtu asipokuwa sawa utajua tu kama yuko sawa.
Usijali Tina. Vipi? Kuna watu wengi huko?
Hapana, watu sio wengi sana, lakini tunakujua kule. Nenda, tutakutana huko huko.
Ah, sawa.
Wifi! Wifi! Ah, huyu naye kujilalia lalia kama Donda la nani? Ah, naja mwenyewe bwana. Wenyewe. Wenyewe.
Hey,
Toka uje upokee mke wangu kwenda kuchumia.
ni nani? Ama ni Pili?
Kwa una wake wangapi? Ah, jamani.
Hata kuweza wapi basi mimi na vishindo. Habari za utokako mume wangu?
Kwema mke wangu, sijui wewe.
Kuja nkwepue. Mwanzo ufanya vizuri kuja. Hebu njoo hapa tuongee. Pili, ni wakati umwambie Maya ukweli. La sivyo mimi nitamwambia.
Mzee Kingi, habari ya sasa vipi kuhusu lile swala letu?
Haya mzee Fuji. Nzuri. Bado mkuu anaendelea na mambo yake. Na kama unavyojua mwanamke akifiliwa huwa na mambo mengi kuliko sisi jamani.
Umefikia wapi kuhusu lile swala?
Bado naliendea mbio jambo letu.
Sawa, fanya bidii. Haya.
Yaani nyamazia, nitalisema barabara yote. Yaani mimi niko kambo ninaolewa mimi hapo nyumbani. Eh? Watu wako tu, maji hakuna. Yaani haya kijana ujambo.
Jambo mzee, nini? Ah, pole.
Mawe haya nini nini sasa?
Pole basi mzee. Haya, shikamoo.
Marahaba na wewe.
Ah, mzee yani wewe.
Eh.
Ah, uishi.
Yaani mimi nina mke na mtoto lakini hata hawamu kabisa. Pale ndani ya nyumba hakuna hata maji, pale ndani ya nyumba hata ya kusukutua kabisa hakuna. Wewe wafikiria sitalisema mimi?
Mzee, punguza hasira. Leta kitungi kuchotea maji.
Ewa.
Yaani katika huu mtaa mzee, yaani wewe ndio bingwa wa utata.
Eh.
Yaani wewe utata wako hauishi kabisa.
Alafu wewe ulikuwa wananiambia ati oh, wajua mzee Kingi mimi nitaka kuoa. Utaingia chama cha wajinga kama mimi. Unakuwa unajitakia maji peke yako.
Mzee Kingi.
Eh.
Ah, hizo stori zako bwana eh.
Eh.
Huwa zanibamba sana.
Ukiniona mimi napiga kelele jua ni akili zangu zishatibulika.
Lakini si dini ya Kiislamu inasema mume asaidie mke kuchota maji.
Wewe.
Nani shangazi? Haya, ujambo tokako?
Ha? Shangazi, nimeanza kukusalimia mimi au pia wewe upendi shikamoo kama nduguyo?
Hapana. Wala sio hivyo. Wakati mwingine huwa nakunyamazia ili upate kuzoea. Lakini usijali, marahaba. Haya, kwema huko tokako?
Mtokako ni kwema, ila shangazi, naomba kuongea na wewe kidogo tafadhali.
Lakini ujue utanibandika wewe mtungi.
Usijali shangazi.
Eh?
Eh? Kwa ukubwa wote huo ulionao. Wewe ni mtu wa kutishika na ndoto kweli? Ni uongo mtupu, usiziamini kabisa.
Uongo?
Eh? Ni uongo mtupu na tusiziamini.
Kwa hiyo shangazi, watilia shaka ndoto yangu. Wakumbuka uliniambiaje?
Jamani basi kuishi na mimi nimpe nafasi, amepata uchumi.
Shangazi!
Ah, shangazi huyo.
Shangazi yake mtu.
Ah, jamani shangazi. Ah, jamani shangazi. Mbona leo una furaha hivyo?
Shangazi. Yaani mimi hapa nimeota nimeolewa.
Hey!
Alafu wewe shangazi yangu umesimamia shughuli yangu mwanzo mwisho.
Hala! Shangazi yako mimi huyo. Mimi wa shangazi. Acha nikwambie.
Ehe.
Yaani kwa taarifa yako nitaisimamia kwa nguvu mpaka kisheria. Shangazi. Acha nikwambie shangazi, hiyo ndoto ni ukweli. Hakuna ndoto ya uongo.
Kweli shangazi?
Hakuna ndoto ya uongo shangazi. Jamani shangazi.
Kwa hiyo shangazi, ina maana mimi sitaolewa?
Hapana shangazi. Hizi ndoto ziko tofauti.
Ah, Mzee King.
Hai, mtaalamu Fujo.
Sasa hizi.
Haza saizi njema tusijui wewe.
Salama.
Naam.
Mzee King.
Naam.
Nadhani nilikuambia unipatie muda, ila sikukusudia kuchelewesha jambo lako.
Mimi sina wasiwasi kabisa. Eh? Wewe mimi sitakuharakisha tena. Wewe chukua muda wako utakao. Eh?
Una haraka huko uendako au kuna umuhimu wowote?
Hapana. Yaani mimi naenda tu kule ili nisijikelie ovyo nyumbani.
Sawa. Tungechelewa kuonana, basi ningekuja mimi huko nyumbani.
Eh. Eh.
Kamata dawa. Rudi nyumbani. Fanya kila mbinu uhakikishe unamwekea binti yako kwenye maji yake ya kuoga. Nzolole kulimana kuchimbua nkazi nzolole nkondo kulimana kuchimbua nkazi.
Ah, babake Maya. Vipi mume wangu? Waumwa?
Kwani wewe ni daktari? Wewe ni daktari? Eh? Kwa familia yenu nyinyi hakuna daktari wala yetu. Wewe utanisaidia na nini mimi? Yaani wewe umetoka huko kuja hapa nje kuja kunisemesha mimi, si ndio? Na mwanzo sijakuita mimi. Haya, paondoke, nenda ndani. Nikikuhitaji nitakuita.
Kumbuka mimi ni mke.
Sasa kama wewe ni mke wangu, wewe si daktari, utanisaidiaje mimi?
Kama hapa nje nipata kupa suluhu, kupa suluhisho.
Wewe,
Haya.
Hebu rudi ndani bwana.
Sawa.
Mwangalie vile. Suluhu, suluhu, suluhu ya nyanyako. Yaani mimi mwenyewe hapa nje nina mambo mengi mwenyewe yananisumbua akili, alafu wewe.
Mama, kwani unataka kwenda kuoga?
Eh, baba.
Basi siwache nikupishe nende kando.
Sawa.
Eh.
Usioge maji haya, sio salama kwako.
Mama!
Kuna nini mama? Na nini mwanangu?